Katika taarifa ambayo ameichapisha kwenye mtandao wake wa kijamii, askofu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri KKKT Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza anaandika na mnukuu: Mzee Jakaya, ukichelewa kutoka kitandani unatandika kitanda wewe. Mzee mwenzangu JAKAYA KIKWETE ndiwe rais wa jamhuri mstaafu pekee uliyebaki. Licha ya kutegemewa kushauri hapa ndani, hata nchi nyingine za ukanda zinakutegemea wewe kushauri. Mwaka jana tulikualika wewe na wakuu wengine wa dola wastaafu, tukashauriana. Mlikuwa na mawazo mazuri mpaka tukapiga vijembe kuwa hekima inaongezeka mtu anapostaafu. Kuna kasintofahamu mitandaoni kuhusu wastaafu. Kuna makundi manne yanavyowatazama marais wastaafu. Kundi la kwanza, wapo wanaoona wastaafu wanaharibu mambo kwa kuwaingilia walio madarakani. Kundi la pili, wapo wanaoona wastaafu hawajafanya wajibu wao ipasavyo kwa kuwashauri walioko madarakani bila kuwapendelea. Kundi la tatu, wapo wanaoona wastaafu ndio wako madarakani na wanaopaswa kuongoza wamewekwa pembeni. Kundi la nne, wapo wanaoona wastaafu wamewatelekeza wananchi na kujigeuza makada zaidi bila kujali maslahi mapana ya taifa. Ibara ya 123 ya katiba ya CCM inaunda baraza la ushauri la wastaafu. Marais wastaafu wa Jamhuri, marais wastaafu wa Zanzibar na makamu wenyeviti wa CCM bara ni wajumbe wa baraza hili. Kama nakumbuka vizuri, liliundwa wakati wa Jakaya, yani awamu ya nne. Kwa sehemu kubwa Mzee Jakaya analaumiwa wakati anatekeleza wajibu wake kwa CCM, nampa pole. Pamoja na baraza kuwepo katika katiba ya CCM, tutafakari aya mosi. Tuna vyama vingi. Ushauri wa wazee kwa chama tawala ufanywe ndani ya chama bila kuathiri umoja na haki za Watanzania wote. Pili, kwa kufuata mfano wa Mwalimu, yaani baba wa taifa, wastaafu wajitahidi kuwa fahari ya taifa kuliko chama. Wajitokeze hadharani kulionya taifa, kulifariji taifa na kukemea dalili za migawanyiko hata kama inatendwa na chama tawala. Tatu, wazee hao wawe washauri kichama na wasuluhishi kitaifa. Aidha, ibara ya 124 23 ya katiba ya CCM iwape uhuru wastaafu. Na naamini wapo watakaostaafu wakapenda kustaafu kabisa. Nne, CCM iangalie upya ibara hii isije siku moja ikatoboa mtumbi wetu. Mathalani, mstaafu au mshauri akihama chama, akisaliti chama, akiondolewa madarakani kabla ya wakati, mshauri au washauri wakitawaliwa ushauri wao wakazua nongwa, kukiwa na washauri watakao ama chama kingine katika upande mmoja wa muungano na mengine nisiyoweza kuyatabiri. Tano, siku za karibuni kumekuwa na matumizi ya vyombo yasiyo ya lazima. Baadhi ya vijana wetu wanajikuta bila kutaka kuwajibika kwa wakuu wengi kwa wakati mmoja. Kilio kikubwa cha haki asili yake ni hapa. Taifa lenye nakisi ya haki haliwezi kukosa kelele. Wastaafu kwa umoja wao tunajitahidi kusikia sauti zao kuhusu kilio hiki na gonjwa la rushwa. Sita, Mitifuano ndani ya chama na ndani ya nchi husuluhishwa mezani. Wastaafu ni kimbilio la wengi. Saba, tofauti za mitazamo zisiruhusiwe kupoteza uhai wa watu au mateso kwa yeyote. Inapotokea uhai hata wa mtu mmoja umepotea, iwe ni kazi ya washauri kuonya na kujitenga na vitendo hivi. Ukiukwaji mbaya wa haki za binadamu ni laana kwa nchi. Nane, ipo haja tena kubwa ya kuandaa agano la taifa, yani National Testament, linaloweka bayana mambo yasiyokubalika katika nchi, kwamba bila kujali tofauti za dini au chama, jambo fulani alikubariki. Tisa, taifa letu linaelekea kuchora mipaka inayoonekana na kutenganisha itikadi, dini, hali za kiuchumi na unasaba au urafiki na wanaotawala. Mtu akioji haya anaitwa majina yote mabaya. Matusi hayazuii madhara ya matabaka haya. Wastaafu na washauri, ili ni neno jipya la kushauri na tukemee bila woga. Tusidanganyane, walio na madaraka ndio sababisha machafuko. Walionacho ndicho kuchochea machafuko. Anayehoji anasaidia. 10. Tumeua mijadala ya kitaifa iliyowapa watu fursa ya kutapika nyongo na kupona. Tumeunda vikundi, maslahi, makongamano na matamasha ya kichawa ambayo yanapangiwa agenda, maswali na majibu. Haya yanastawisha uchuro wa taifa. Turuhusu makongamano ya watu waseme, tutajua tatizo liko wapi. Umma ni mshauri mzuri wa watawala. Wakwere wana hekima isemayo, ukichelewa kuamka kitandani ukaachwa na mwenzio, wewe ndiye unatandika kitanda kilichovurugwa na mechi za kiutu uzima. Mwisho wa kumnukuu Baba Askofu Benson Kalikawe Lwakalinda Bagonza, mkuu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri KKKT Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, akitoa ya ndani kuhusu mambo ambayo yanaendelea nchini, hasa akimtaja rais mstaafu wa awamu ya nne Mzee Jakaya Mrisho Kikwete.